Karibuni kwenye show watazamaji wenzangu. Kwa majina naitwa Novena the Presenter. Leo hii mambo imechemka. Niko na mazuri. Leo niko na mwanasiasa maarufu hapa kwa ground, mambo imechemka. Tutataka kumtambulisha, tunataka kumjua na tupate kila kitu kutoka kwake. Tafadhali usiondoke hapo. Mheshimiwa, unaitwa nani?
Asante sana, mimi nashukuru. Kwanza nawashukuru sana mmenitembelea nyumbani. Mimi hakuna mtu anijui. Mimi naitwa Kerry Ombok. Kerry Ombok, natoka hapa Ragana Oruba Ward. Hiyo ndio jina yangu kamili ambayo iko katika kitambulisho.
Na hapa wewe ni mwanasiasa na uko umesimama na chama ipi?
Okay, mimi nimesimama na chama ya UDA, UDA Party.
Kwa lengo ipi?
Katika uongozi ya vijana.
Aha. Na hii safari ya siasa ulianza mwaka ipi?
Hii safari ya siasa nilianza mwaka uliopita.
Aha. Na je, ulikuwa inspired na nani? Yaani uliona vipi? Ni nini kilikufanya ukaingia katika siasa?
Kitu ambayo ilifanya nikaingia katika siasa, kila mtu ako na talanta. Sasa mimi niliangalia chini, nilikaa chini kwanza nikaangalia mimi niko na talanta ipi. Sasa ndio baadaye nikaona mimi nilizaliwa kuwa mwanasiasa. Ndio maana nikaanza kuwa mwanasiasa.
Mtazamaji, unaona ni talanta, ni kipaji, ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tunataka kujua, je, ukipewa nafasi utafanyia watu wenye youth utawafanyia nini?
Okay, mimi nikipewa nafasi na chama ya UDA na vijana wote wa Ragana Oruba Ward, kile kitu ambayo nitafanya ni kukuza talanta ya vijana. Kwa sababu sisi vijana tuko na ile tunakosa ile nafasi ya kuongoza katika jamii. Ya pili tunakosa ile nafasi ya kazi.
Na nini kilikufanya ukaenda katika chama cha UDA? Hujaenda kwa Azimio, hujaenda kwa hiyo chama, chama ni mingi, lakini mbona ukachagua UDA?
Okay, ile njia ambayo nilifuata ya UDA, si eti nilikosa chama ya kuenda. Nilipata kama UDA iko na nafasi ya vijana. Kama sahii tunaenda uchaguzi mwezi nini tarehe 9 mwezi wa 12 huu mwaka, ndio tulipata nafasi, tulipata zile slots za uongozi katika chama ya UDA. Ndio maana nikajitokelezea kama kijana wa Ragana Oruba Ward niende niwakilishe vijana pale mbele.
Na katika hii siasa, je, una ndoto ipi?
Mimi niko na ndoto ya kuwa mwanasiasa maarufu sana. Si hata kwa jamii ambayo natoka, hata kwa ile kiwango ya juu ya national government.
Aha, mtazamaji, kama unavyoona, mwanasiasa amejitambulisha, lengo lake ametuambia. Je, upo tayari kusikiliza zaidi? Mwanasiasa, umesema na jina lako ya ground unaitwa nani? Yaani ile ya kubatizwa, si unajua tu.
Naelewa kabisa.
Ah, unaitwa nani?
Ile jina ambayo natumia katika siasa ni ile naitwa sahii najiita na jina ya Kerry Ombok Taya.
Taya.
Yeah.
Taya, kwa wale hawajui taya, wacha niwaambie. Taya inamaanisha mwangaza. Sasa mmesikia huyu ni mwangaza na yupo tayari kuletea wanaragana kile ambacho kimejificha huko ndani.
Mwangaza kabisa.
Sasa vijana wenzangu, je, mpo tayari kukaribisha mheshimiwa katika kijijini mwenu, katika tauni yenu, yani si mnaelewa? Sasa nafasi ni yako. Wewe ni mwana youth, upo tayari kutupeleka ambapo hatujui. Hapa hakuna cha siasa, hapa ni kujituma, si unaelewa? Sasa asanteni sana, wacha mheshimiwa tuambie maneno yake ya mwisho.
Okay, mimi ningependa sana kushukuru wakati ambao umechukua mkakuja hapa nyumbani kunifanyia hii interview ambayo nimeshukuru tena sana. Mimi naomba sana vijana wa Ragana Oruba mtoke nje, tuchukue nafasi hii kama yetu, tusiingie katika siasa ya ukabila. Na niko na ndoto na tena natumai kwamba kila kijana ambaye ako hapa Ragana Oruba Ward anataka tu nafasi ili tujitambulishe ile kiwango ya juu, tutoe talanta zetu ambayo tuko nazo, ambayo hao wakuu ambao walitangulia katika siasa hawajatupea nafasi kama hiyo. Tujitokeze tarehe 9 mwezi wa 12 tupige kura pale katika UDA grassroots elections ambayo itafanyika Desemba. Nawashukuru sana. Okay, katika registration Utadial kwa simu yako *509#, alafu uregister kama mwanachama pale. Hiyo ndio itakuruhusu sasa ile tarehe 9 mwezi wa 12 itakuruhusu kupiga kura pale kwa debe. Watu watapiga kura kwa polling centers. Ukisha register kuwa mwanachama, udial *509#. Uchaguzi itafanyika katika polling centers. Sote tunajua polling center yetu. Kama unapiga kura pale Oruba Mixed, unapiga pale kura Nyangubo, unapiga kura Asa Johnson, unapiga kura Moisuba, kila mtu anajua mahali polling station yake iko. Ukisha dial *509# kama mwanachama, siku ya kura tarehe 9 Desemba, unaenda tu pale kwa polling station, unapiga kura. Sawa sawa.
Aha, mheshimiwa, tumesikia yote kutoka kwako. Maneno uko nayo mazuri. Lakini wanasiasa wengi wanapenda kutudanganya. How sure are you? Hautatudanganya?
Mi siwezi wadanganya kwa sababu hii chama ya UDA ndio chama ya kwanza mimi nimeregister nayo na ndio chama ya kwanza mimi kusimama nayo kama representative. Sijai simama na chama ingine. Sasa mimi niko na uhakika sana mimi nitafanyia vijana kazi kwa sababu najua niliumbwa kusaidia watu.
Aha, na maneno ya mwisho hapa kwa naona niseme tu area hii yote, niseme hii kaunti yote ya Migori, watu wengi ni watu wa Azimio. Je, unapitia nini? Hau yani kuna unavurugwa au vipi? Juu chama ya UDA ni ngumu sana kupata hapa, juu mara Azimio ndio inatamba. Challenges gani unapitia?
Unajua hakuna kitu ngumu eti sijui kama uko wewe ni mwana wa Azimio, wewe ni mwana wa UDA, hakuna kitu ngumu. Sote tuko na ile nafasi ambayo iko kwa constitution ambayo inaitwa democratic right. Kila mtu ako na right yake ya kuwa kwa party ambayo anataka. Sasa mimi hakuna ile uofu sana ambayo nimepata. Kila mtu ananishukuru. Ukienda hata pale Facebook, kila mtu ako tu positive. Ananiambia we endelea tu na ndoto yako.
Na jina lako katika social media, ukienda kwa Instagram, ukienda kwa YouTube, ukienda kwa Facebook na kila mahali, jina yako ya niseme ya social media unatambulika kama nani?
Okay, katika Facebook utanipata kama Kerry Ombok, YouTube utanipata kama Kerry Ombok, Instagram niko kama Kerry Ombok, Twitter ni Kerry Ombok.
Aha, mtazamaji, msikilizaji, asante kwa muda wako, lakini ukae gangari, mambo bado ipo jikoni, yanachemka. Kwa sasa, mheshimiwa, asante sana kwa muda wako. Tutarudi tena siku nyingine. Lakini we mtazamaji, je, umechukua ipi na upo tayari kusikiliza tena mwanasiasa mwingine? Usitoke hapo na kuletea uhondo kamili. Asanteni.
Sawa sawa.